Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 10, 2023 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza na kurasa za mbele za gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari ukurasa wa pili inayosema mchezo mchafu wa uuzaji wa mafuta. Hiyo ni serikali imeshtukia mchezo mchafu kwa wauzaji wa mafuta. Maroli yatumia siku 5 kusafirisha nishati hiyo umbali mfupi. EWURA yafungia mpaka sasa vituo 9. Hiyo ni habari kuu inaendelea ukurasa wa pili. Mchezo mchafu wa uuzaji wa mafuta, maroli yatumia siku 5 kusafirisha mafuta siku 5. EWURA sasa yafungia vituo 9. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini operesheni ya kurekebisha maumbile yaja. Hiyo ni hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila yaja na operesheni ya kurekebisha maumbile sasa yaja. Lakini bado kuna habari inayosema Samia aweka rekodi mwanamke kupewa shahada ya udaktari. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Waziri wa elimu aijibu Chadema hoja uhalali wa mitaala mipya. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema Simba watawanyika, Al Ahly wajifungia AFL. Lakini mastaa hakuna kwenda timu za taifa, hatua nchi siku wekundu wa Msimbazi wakiingia kambini. Mastaa hakuna kwenda timu ya taifa, lakini kutua nchini siku wekundu wa Msimbazi wakiingia kambini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini Yanga hakuna kulala tizi tu. Hao ni Yanga waendeleza mazoezi na hakuna kulala. Lakini hapa kuna habari picha ikimuonesha za champion Hasani Mwakinyo. Kuna habari inayomhusu kwa masikitiko na wapenzi wa ngumi wanaompenda Hasani Mwakinyo, sababu za Mwakinyo kufungiwa ngumi mwaka ndani na nje. Huyo ni Hasani Mwakinyo za champion, afungiwa kupigana mwaka mzima ndani na nje na kupigwa faini ya milioni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema muswada wa mabadiliko hukumu ya kifo watu wa bungeni. Muswada wa mabadiliko hukumu ya kifo watu wa bungeni. Majaliwa aagiza vijana wawe wabunifu. Huyo ni Kassim Majaliwa aagiza vijana wawe wabunifu. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini kuna habari ukurasa wa 7 unasema Mloganzila kufanya upasuaji kuongeza matiti na makalio. Hiyo ni hospitali ya Mloganzila sasa yaja na mpya kufanya upasuaji kuongeza matiti na makalio. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Wanaume vunjeni ukimya kuzuia afya ya akili. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Wanaume vunjeni ukimya kuzuia afya ya akili. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Samia aitoa PhD yake kwa mabinti vijijini. Samia aitoa PhD yake kwa mabinti vijijini. Awataja pia CCM wa Tanzania watangulizi wake. Asema Tanzania, India nchi zenye historia iliyojaa urafiki na udugu. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Mwinyi ataka utangazaji ujenge uchumi. Huyo ni Dr. Mwinyi ataka utangazaji ujenge uchumi. Lakini kuna habari inayosema mahojiano maalum, Profesa Mahalu ataka mjadala mfumo wa elimu. Huyo ni Profesa Mahalu ataka mjadala mfumo wa elimu. Habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna michezo, gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema Tanzania Queen, Tanzanite Queen kibaruani leo. Tanzanite Queen kibaruani leo. JB Fina washinda tuzo Marekani. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Lakini kamati ya waamuzi tumejipanga vizuri ligi kuu. Kamati ya waamuzi tumejipanga vizuri ligi kuu. Lakini JKT Queen Mamelodi kundi moja Afrika. JKT Queen Mamelodi kundi moja Afrika. Lakini Mwakinyo afungiwa mwaka mmoja. Gazeti lako la Habari Leo limekuja kwa kina na habari ya Mwakinyo, sababu zilizomfanya afungiwe mwaka mmoja. Lakini hao ni kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC imetangaza kumfungia bondia Hassan Mwakinyo kwa mwaka mmoja kwa kosa la kutopanda ulingoni Septemba 29 mwaka huu kupambana na Julius Indonga.
TPBRC kupitia kamati yake ya nidhamu ilitangaza kufikia uamuzi huo jana baada ya kumsikiliza Mwakinyo na kampuni ya PFO PAF ambayo ni promota la pambano lililotajwa kupigwa Ubungo Plaza. Hiyo ni sababu iliyopelekea Hassan Mwakinyo kufungiwa baada ya kugoma kupigana pambano lake la Septemba 29 na TPBRC ya mpiga block. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Linaanza na habari inayosema Kihenzile ataka viwanja vya ndege Arusha, Iringa kufungwa taa za kuongozea ndege. Huyo ni Kihenzile ataka viwanja vya ndege Arusha, Iringa kufungwa taa za kuongozea ndege. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge bado linaendelea na habari inayosema Rais Samia atunukiwa udaktari wa heshima India. Rais Samia kwenye ziara yake ya India sasa atunukiwa udaktari wa heshima nchini humo. Andika historia kuwa mwanamke wa kwanza kutunukiwa shahada hiyo chuo kikuu cha Jawaharlal Nehru. Lakini mwenyekiti kumradhi, mwenyeji aitoa tuzo hiyo kwa watoto wa kike wa Tanzania wanaoishi mazingira magumu. Awasihi kutokana na kutokata tamaa kutokana na mazingira waliopo na kuitaka jamii kuwezesha kufikia ndoto zao. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inayosema EWURA yafungia vituo viwili vya mafuta. Hilo ni sakata la mafuta. EWURA yafungia vituo viwili vya mafuta. Habari inaendelea ukurasa wa tatu. Lakini Tanzania mwenyeji mkutano wa kimataifa wa IDA 20. Tanzania mwenyeji mikutano wa kimataifa wa IDA 20. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mbarawa aitaka management TRC kuwajibika ipasavyo kulisaidia shirika. Huyo ni Mbarawa aitaka management ya TRC kuwajibika ipasavyo kulisaidia shirika. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kuna habari inayosema serikali kupitia upya sheria ya adhabu ya kifo nchini. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa kupitia upya sheria za adhabu ya kifo nchini. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za michezo linaandika JKT Queen yapangwa na Mamelodi ligi kuu ya mabingwa Afrika. Aucho Aziz Ki na Diarra waenda kutumikia timu zao za taifa. Aucho Aziz Ki na Diarra waenda kutumikia timu zao za taifa. Lakini bado kuna habari inayosema Mwakinyo afungiwa mwaka mmoja kupigana nchini. Mwakinyo afungiwa mwaka mmoja kupigana nchini. Lakini kimataifa, Hazard atangaza kustaafu soka. Kimataifa, Hazard atangaza kustaafu soka. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa Jumatano ya leo. Inaanza na habari inayosema Kihenzile ailekeza umuhimu uwekaji taa viwanja vya ndege. Lakini bilioni 3.9 kumalizia fidia uwanja wa ndege Musoma. Bilioni 3.9 kumalizia fidia uwanja wa ndege Musoma ni baada ya kulipa asilimia 85 ya wananchi wanaopisha upanuzi wa uwanja wa ndege huo. Waziri Bashungwa aahidi kumlipa mkandarasi kwa wakati ili aendelee na utekelezaji wa mradi huo hadi ukamilike. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini mradi wa AgriConnect wanufaisha wakulima mkoani Mbeya. Rais Samia aandika historia kuwa mwanamke wa kwanza kutunukiwa tuzo ya udaktari wa heshima nchini India. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Aishi Manula ajifua kuwakabili Al Ahly. Aishi Manula ajifua kuwakabili Al Ahly. Mwakinyo afungiwa mwaka mmoja na kamisheni ya ngumi nchini. Mwakinyo afungiwa mwaka mmoja na kamisheni ya ngumi nchini. Lakini Davido apata watoto pacha. Lakini kimataifa, Eden Hazard atangaza kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 32. Huyo ni Eden Hazard astaafu soka akiwa na umri wa miaka 32. Tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika Samia tunukiwa ni PhD ya heshima, serikali yadhibiti ukeketaji mipakani. Lakini Tanzania mwenyeji mkutano wa tathmini ya Benki ya Dunia. Tanzania mwenyeji mkutano wa tathmini ya Benki ya Dunia. Lakini bado kuna habari inayosema Tanzania yapoteza wawili shambulio la Hamas. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kimichezo, gazeti ya Tanzania Leo linaandika panda shuka ya Hazard hadi kustaafu, miaka 12 migumu kwa Mwakinyo. Miezi 12, kumradhi ni miezi 12 migumu kwa Mwakinyo.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Dr. Samia atoa fedha ujenzi wa chuo cha Malia. Dr. Samia atoa fedha ujenzi wa chuo cha Malia. Sakata aripoti kwa kambini aondoka. Kimataifa hiyo ni Saka aripoti kambini na kuondoka. Lakini Disasi ajiondoa kikosini Ufaransa. Kimataifa Disasi ajiondoa kikosini nchini Ufaransa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Dira na lenyewe linaanza na habari inayosema mfumuko wa bei ya vyakula nchini wapanda. Mfumuko wa bei ya vyakula nchini wapanda. Lakini Jafo akutana na mtendaji mkuu wa Standard Chartered. Taasisi ya Mwalimu Nyerere yazindua mradi maadili uzalendo. Rais Samia atunukiwa tu shahada ya udaktari nchini India. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika Mwakinyo afungiwa mwaka atozwa na faini. Mwakinyo afungiwa mwaka na atozwa na faini. JKT Queens yapangwa na Mamelodi. JKT Queen yapangwa na Mamelodi. Aziz Ki na Diarra Aucho waenda kutumikia timu zao. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za mbele, na lenyewe linaanza na habari inayosema pisheni eneo chanzo cha maji Waziri Silaa. Pisheni eneo la chanzo cha maji, huyo ni Waziri Silaa amwambia wananchi bilioni 3.9 kukamilisha kumalizia fidia wananchi kiwanja cha ndege Musoma. Rais Samia awaahidi mazingira rafiki wa wawekezaji nchini India. Dr. Biteko, miradi yote ya umeme ipo kwenye hatua nzuri. Huyo ni Dr. Biteko asema miradi yote ya umeme ipo kwenye hatua nzuri. Profesa Mkenda atoa hofu wamiliki wa shule binafsi. Profesa Mkenda awatoa hofu wamiliki wa shule binafsi ni kuhusu mabadiliko ya sera ya mitaala ya elimu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Kihenzile aitaka taa kupelekea taa za kuongozea ndege malango makuu ya utalii. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye michezo ni Mwakinyo apigwa pini. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika Mwakinyo apigwa pini. Lakini tukiangazia gazeti lako la Sauti ya Mara na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika wanawake 30 washiriki mafunzo ya AWE. Wanawake 30 washiriki mafunzo ya AWE. Tanzania na Uganda kuendeleza ushirikiano miradi ya kimkakati. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Bashungwa atia matumaini miradi ya barabara Mara. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Tukiachana gazeti la Sauti ya Mara kwenye kurasa za mbele, lakini kwenye michezo gazeti hili linaandika Man United ya mnasa nyota wa Benfica. Hazard yatangaza kustaafu soka. Hizo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara kwenye michezo na burudani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uelekeo kurasa mbele linaandika Samia atoa shahada yake kwa wasichana. EWURA yafungia vingine viwili. Muhimbili kufanya upasuaji wa urekebishaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo gazeti la Uelekeo linaandika Simba ya karibia rekodi ya Yanga. Simba ya ikaribia rekodi ya Yanga. Mwakinyo ala mvua. Lady Jaydee amwanika ya haya. Nyerere Cup wapanga makundi wavu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini asubuhi.